Mbele ya kamera kwa majina naitwa Siraji Rwehumbiza, japo wengi hamlijui ili jina. Katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter, Instagram natumia Binam Raji au MUJWAU Comedian. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa poleni sana, poleni sana, pole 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 yangu pia. Umaarufu wa majina haya Binam Raji, MUJWAU, Baba Kaija, wengine wananiita Masai, ni kutokana mimi ni muigizaji, mchekeshaji na muimbaji pia. Mimi ni msanii, lakini niseme Watanzania tumeguswa, tumepoteza. Aisee, hasa mimi nimeumia sana kwa sababu mimi 2020 nimekuwa nikijulikana sana, nimetokea kujulikana sana kuanzia mwaka 2020, japo nilikuwa najulikana, lakini katika jamii iliyonizunguka na sio mkoa wa Kagera, ilikuwa ni jamii tu iliyonizunguka, labda na ndugu zangu ndio watu ambao walitokea kunifahamu. Lakini nimetokea kujulikana sana mwaka 2020 ndani ya uongozi wa Baba Magufuli kwamba mimi ni MUJWAU mchekeshaji, mimi ni msanii, mimi ni mwimbaji, ndani ya uongozi wake huyu bwana. Kubwa kabisa ambalo nimetokea kumpenda na kumjua zaidi na kumwelewa kiongozi wetu, rais wetu, mwalimu wetu, dokta wetu, tukiingia katika lugha nyingine, jembe letu, nyundo yetu, fundi wetu. Nimetokea kumwelewa zaidi na kumpenda zaidi kutokana na sikio lake ambalo lilikuwa linaisikia hasa sauti ya wanyonge. Mimi huwa sio mwingi wa kuongea katika matukio, japo nafanyaga vitu vyangu katika mitandao na wavunja mbavu watu na waburudisha watu, lakini katika matukio huwa siongeagi mara kwa mara. Lakini leo nimeongea, huyu mtetezi wa wanyonge leo yuko wapi? Hatupo naye. Watanzania tumepoteza, hasa alipokuwa akisimama sehemu Dr. John Pombe Magufuli, hata kuwepo watu bilioni 1, akatokea mnyonge mmoja akapaza sauti bila hata kupitia katika kipaza sauti. Yule bwana sijui ilikuwa ni kipaji anacho cha utetezi, alikuwa ni kipaji anacho cha huruma, ilikuwa ni kipaji tu anacho kazaliwa nacho cha kutetea haki. Yule bwana sauti ilikuwa ikichomoza moja kwa moja mpaka kwenye sikio lake. Utasikia, mwacheni yule, nimeshamuona, mwacheni apite aje aongee. Kweli bwana, tumepoteza, tumepoteza. Kwa mkoa huu wa Kagera, mkoa wa Kagera nilikuwa nategemea ni mengi kuja kufikia mwaka 2025 tung'eng'ara zaidi ya dhahabu. Mkoa huu wa Kagera tumepoteza.
Sina mengi ya kusema, wengi walishasema na mengi yameshasemwa. Sina mengi ya kusema zaidi ya okay, hatuna jinsi. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya Watanzania tuendelee kushikamana kwa haki, upendo, amani na salama kama alivyokuwa akitaka, kama alivyokuwa akifanya mheshimiwa. Najua tulimpenda, hasa mimi nilimpenda sana, japo alikuwa hanijui au ananijua, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kikubwa tuwe na subira, tujue kwamba ili lipo. Kaondoka huyu ambaye alikuwa ni rais, tena ni basi tu mimi nasema alikuwa ni rais wa Afrika. Tumepoteza tangulia baba yetu Magufuli, na sisi njia ni hii moja. Ya kusema ni mengi, lakini mimi yaliyobahatika kutoka katika sauti yangu ni hayo. Asante. Mwenyezi Mungu atakalo na liwe. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amsamehe mabaya yake ambayo alikosea pengine bila kujua, na amlipe mazuri yake yaliyo mengi ambayo tumeyaona sisi. Ametenda mazuri mengi tuliyoyaona na tusiyoyaona. Bwana, tumepoteza, tumepoteza. Ila kikubwa ninalopenda kuambia Watanzania wenzangu, tushikamane, tuendelee kushikamana kwa umoja kama alivyotaka Magufuli. Tuendelee kutetewa na kutetea haki za wanyonge kama alivyofanya Magufuli, ili tuone kama tutazidi kulisogeza taifa letu kama lilivyokuwa lengo la Mheshimiwa Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Watanzania tuwe na subira, tulimpenda ila yeye Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Hivi ni kweli vinavyopendwa huwa havidumu au ni maneno tu ya Mswahili? Na haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nahisi kichwani nina mengi ya kuongea, lakini mimi naishia hapa. Naitwa Binam Raji mitandaoni, maarufu kama MUJWAU, comedian and musician. Asanteni.